Kwa kutoa shukrani kwa uongozi wa kituo hiki cha Kurasini, lakini vile vile nitoe shukrani kwa serikali ya mtaa, viongozi wa dini na wanasimba wote ambao tumekuja hapa hii leo kwa ajili ya kutimiza sadaka hii kwa watoto hawa ambao kiasili na kimsingi sisi ndio wazazi wao. Kama ambavyo mnafahamu, tarehe 29 tuna mchezo mgumu, tuna mchezo mkubwa, mchezo ambao unakwenda kuamua hatima yetu wa kuandika historia nyingine ya kwenda hatua ya nusu fainali ya ligi mabingwa Afrika. Tegemeo letu namba moja katika mchezo huo ni Mwenyezi Mungu, na ili Mwenyezi Mungu akupe unachokihitaji lazima na wewe uoneshe jitihada za kumuomba, na moja ya njia za kumuomba ni kama hizi za kutoa sadaka, hasa kwa watu ambao wanaohitaji. Amezungumza hapa ndugu yangu Monyo ya kwamba moja kati ya vitu muhimu kweli kweli kwa Mwenyezi Mungu basi ni pamoja na sadaka. Kwa hiyo yeye tunampigia goti na kumsujudia tukimuomba tarehe 29 atujalie tuweze kupata ushindi, na hatuwezi kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu mikono mitupu. Lazima twende kwa Mwenyezi Mungu tukiwa na chochote mkononi, na tunakwenda kuwapa wale ambao wanastahili hicho ambacho tunacho mkononi. Na Mwenyezi Mungu anasema hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, hayakuwa malipo ya wema kuwa ni mema. Kwa kuwa tunahitaji mema tarehe 29, basi tuna wajibu na sisi Simba Sports Club kufanya mema, na mema ambayo tumechagua kufanya ni kutembelea kituo hiki cha Kurasini na kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Kabla ya mchezo wetu na Jwaneng Galaxy, amezungumza hapa Monyo, tulitoa sadaka katika kituo cha watoto yatima pale Maturubai Mbagala, na Mwenyezi Mungu akatulipa ujira wetu, tukapata ushindi mnono wa mabao 6-0, mnyama akafuzu hatua ya robo finali. Kwa hiyo sisi tunafahamu password ya kufanya vizuri ni kutoa sadaka kwa watoto yatima, na ndiyo maana hii leo tumekuja hapa kituo cha Kurasini kutoa msaada, tukimuomba Mwenyezi Mungu kupitia sadaka hii atujalie tuweze kufanya vizuri na hatimaye twende hatua ya nusu finali. Kwa hiyo tunachomuomba Mwenyezi Mungu ni kwamba sisi ni waja wake dhaifu na tunajikurubisha kwake ili tuweze kupata huruma yake, tupate neema yake na tupate baraka yake ya kutuwezesha kufanya vizuri tarehe 29. Tuna mchezo mgumu sana dhidi ya Al Ahly, ni mpinzani mgumu mgumu kweli kweli, hakuna mpinzani kama yeye barani Afrika. Ndio timu namba 1 barani Afrika, ndio timu yenye mafanikio na mataji mengi barani Afrika. Lakini kwa juhudi zetu Simba Sports Club, kwa ubora wetu Simba Sports Club, na kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, tunaamini tarehe 29 Al Ahly anakufa kifo kibaya. Na mimi niwaambie wadogo zangu wa hapa Kurasini, na nimefurahi nimeona wengi wamevaa jezi ya mnyama. Tafsiri yake ni kwamba kituo hiki kina wanyama wengi. Wadogo zangu, tarehe 29 mtafurahi. Na moja kati ya zawadi ambao tumewaletea hapa ni TV ambayo tarehe 29 mtamuona mnyama akimfanya vibaya Al Ahly mkiwa hapa hapa kituoni. Kwa umri wenu nyinyi huo hamjawahi kuona mtu anafanyiwa ukatili wa kiwango ambacho tunakwenda kumfanyia Al Ahly tarehe 29. Kwa hiyo wadogo zangu na wanasimba kwa ujumla, niseme tu kwamba sisi kama uongozi tumejidhatiti vilivyo, tumejiandaa barabara, tumejiandaa sawa sawa kwa ajili ya kwenda kupata matokeo tarehe 29.
Na kwa kudhihirisha hilo, Simba Sports Club tumeungana na wadau mbalimbali kwa ajili ya kuja kutoa sadaka hii hapa, ikiwa ni sehemu ya kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia kuelekea katika mchezo huo. Na ningependa kutoa rai kwa wanasimba wengine katika maeneo yao kabla ya tarehe 29, kila mmoja kwa kile ambacho amejaaliwa aende kukitoa, kama ni hospitali, kama ni kituo cha watoto yatima, popote pale ambapo watu wana uhitaji, apeleke sadaka yake hiyo, na nia yake iwe ni kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba natoa sadaka hii uisaidie Simba yangu tarehe 29 tuweze kufanya vizuri. Wanasimba wote Tanzania hii, kila mmoja akatoa sadaka kwa kunuia Simba tufanye vizuri. Mwenyezi Mungu yuko pale kwa ajili ya kuitikia dua za watu, na ameahidi ye mwenyewe wakati anamwambia Mtume, watakapokuuliza waja wangu waambia kwamba mimi nipo karibu kujibu dua zao. Yaani yupo karibu, zingatia neno karibu. Sasa ili upate ukaribu huo lazima uombe, na kuomba kuzuri ni pamoja na kutoa sadaka. Kwa hiyo nitoe rai kwa wanasimba nchi nzima, hatujachelewa. Tuna leo Jumatano ambayo kimsingi ni kama imeisha, lakini tuna Alhamis na tuna Ijumaa mchana kutwa kabla ya mechi. Kila mmoja katika eneo lake atoe sadaka, na si lazima iwe kubwa. Sadaka yoyote, ili mradi nia yako ni safi ya kuiombea timu yako, basi toa sadaka yako ili mnyama Simba Sports Club tufunguliwe njia ya mafanikio tarehe 29, twende tukamnyonyoe Al Ahly, mnyama haende nusu fainali. Ni malengo ya kila mwana Simba kuhakikisha kwamba Simba yake inakwenda nusu fainali, na jukumu la Simba kwenda nusu fainali halibaki kuwa ni jukumu la viongozi pekee. Ndio maana hii leo unaona akina Amina Poyo, unaona akina Ashrafu, unaona akina Monyo wanaunganisha nguvu kutoka matawi mbalimbali, wanaunganisha nguvu kutoka makundi mbalimbali na kutoa sadaka yao, kwa sababu sisi wote wana Simba lengo letu ni moja. Lengo letu wana Simba ni kumtoa Al Ahly. Lengo letu wana Simba ni ushindi tarehe 29. Kama lengo letu ni moja, tuna wajibu hivi sasa kufanya matendo mamoja na kuzungumza lugha moja na kusimama pamoja tuweze kumshinda adui yetu wa tarehe 29. Simba tubaki na furaha ya kudumu, tuandike historia mpya, mnyama aende nusu fainali. La mwisho kwa wadogo zangu niseme ya kwamba tupo nanyi bega kwa bega, msijisikie unyonge, nanyi ni sehemu ya familia ambayo sisi tunatokea. Kwa hiyo na wito wangu ni kwamba ishini maisha ya furaha kadri inavyowezekana, na mumtegemee Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye ambaye anafahamu hatma ya kila mja wake. Kwa hiyo wadogo zanguni, nanyi tunaomba vile vile dua zenu. Wanasema dua watoto wadogo inakuwa makbul, moja kwa moja. Kwa hiyo tuombeeni dua. Tuna vita kubwa tarehe 29, lakini ninyi mkipiga goti na mkasujudu na mkamwambia Mungu asaidie Simba Sports wenzetu tarehe 29 wafanye vizuri, Mwenyezi Mungu anafungua milango yake na mnyama anakwenda kufanya vizuri. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana. Tumewaletea zawadi mbalimbali, zipo ambazo mmehitaji ninyi wenyewe kwa majina na nyingine tumejiongeza sisi kwa mapenzi yetu. Naamini zitaleta faraja na matumaini makubwa kwenu na kwa kituo kwa ujumla. Asanteni sana.